Habari ya asubuhi, habari ya jioni, habari ya mchana. Umeshindaje? Natumai kuwa mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Asante sana kwa kuweza kutazama chaneli hii ambayo huwa ninazungumza kuhusu mapenzi. Mambo ni mapenzi. Raha ya kuchapana kuni waitambuao ni wale watu wawili. Asikuambie mtu, asikudanganye mtu kuwa mapenzi ni mabaya. Mapenzi ni matamu. Yule ambaye anakudiscourage kutokana na mapenzi, huyo ni mtu ambaye ako na heartbreak. Wachana na yeye. Wewe ambaye unaitambua, unajua kuwa mapenzi ni matamu. So leo nataka kuzungumza aina za kuma, aina za K. Unajua K ziko tofauti. Ziko tofauti. Ndio maana unapata kuna msee anasema, hey, ule dem ako na K tamu. Ule dem nilimchapa kuni lakini K yake nayo haibambi. Unasikia mwingine anasema, hey, ule dem K yake nayo ni iko na ladha. Unajua ni kwa nini anasema hivyo? Unajua ziko K tofauti. Na wewe mwanadada, ndiposa uweze kukuwa na K tamu, uweze kukuwa na K ambayo inasababisha mwanaume kukutaka kila wakati. Inafaa ujitunze, inafaa ujilinde, inafaa ujiweke katika ile hali ambayo mwanaume atakuwa anakutaka tu kila wakati. Yani ile mara ya kwanza amekuchapa kuni, anataka tu kila wakati, kila wakati anakutaka, anataka tu umletee hii kitu kila wakati ukuwe na, yani anataka tu kitu ikuwe imelala ndani. Channel ni Jairus Robert. Kama huja subscribe basi nipe hiyo subscribe yako. Just take a second kutumia ile kitu maandishi hapo yameandikwa subscribe. Kuna maandishi nyekundu hapo chini. Imeandikwa subscribe. Na tuingie ndani ya topic. Aina za K. Aina za kuma ambazo nitakuelezea kwa leo na utamu wake. La kwanza ni ile yenye inakaa kama curtain. Huwa inakaa kama curtain. Yaani ni ile kuma yenye lips zake ni kubwa. Lips ni kubwa yenye ukiingiza hivi mboo inashika. Na kama ni kule, kuna ule, kama ni ule dem ambaye anajua kung'ata. Hizi lips zinang'ata ile mboo, inamng'ata ile kuni kutoka ndani kurudi nje. Yaani inakung'ata mpaka una feel. Unacheki vile hii ukiweka kidole kwa mdomo, ikitoka nje vile hiyo kidole huwa inakuwa kwa lips. Alafu inang'ata vizuri, unacheki. So ile lips huwa zinakuwa ziko kubwa, zinang'ata, alafu kale kaklit kako juu kidogo, unacheki. So hii lips inang'ata ile mboro design nyingine yenye unasikia kitu inashika mzuri, kitu inashika. So kama dedema ambaye anajua kung'ata, hizi lips zinatumika vizuri sana. Kwanza sasa ile umemwaga akikung'ata unasikia ni kama inakuwa iko tu inabamba, unacheki. So game inakuwa iko tamu kama unajua kutumia hizo lips. Unajua kuna zile lips ushaiona ule dem amevaa biker. Alafu unacheki kitu, unacheki dema kuna kitu imefura, lakini sasa pale katikati kuna kitu kama mtaro imepitisha hivi katikati. Hizo ndio kitu ambayo ninaongelelea. Lips ni kubwa. Jambo la pili, kumanono. Kuma ni nono. Yani kuma ya huyu dem yote ni nono tu, yote ni nono. Alafu sasa clit naye ndio imefura. Clit imefura. Ushaipata yule dem mwenye unashangaa huyu dem ako na mboro ama ni clit? Yaani clit ni kikubwa yenye akifungua hivi mguu unaweza fikiria labda kuna karatasi ameweka hapo. Ama maybe kuna tishu alijipangusa ikabaki hapo. Hiyo ni clit. Alafu kuma iko tu imefura yenye ukiingia pale unasikia tamu. Hiyo ni ile kuma yenye ukicheki dem amevaa unacheki, unashangaa, hii iko vipi bana? Hii iko vipi? Ukicheki hivi unasikia kuni imeinuka mara hiyo hiyo. Unaitaka kuma nono. Alafu kuna ingine inaitwa, yani ni kama clit imechomoka nje.
Clit ni kama imechomoka nje. Yaani ni kama unacheki ukipanda, tuseme kitu kama mahindi. Wakati umepanda mahindi, wakati inachomoka, so unaona inafunguka hivi, inafunguka hivi, alafu inachomoka katikati. Ama maharagwe wakati inamea, ikichomoka katikati unacheki inafunguka hivi. Hivyo ndio vile hiyo kuma iko, inaitwa kuma ya maua. Inakaa ni kama yani inachomoka hivi, alafu pale kuna kitu kanachomoka ndani. Hiyo ni clit imechomoka. So huku lips ziko hivi, lips ziko hivi, lakini pale katikati ile clit imechomoka hivi. Alafu inakaa ni kama imerudi nyuma. Inakaa ni kama imerudi nyuma hivi. So ile lips ziko pale kwa ile kuma kabisa, kwa ile shimo ya kuma kabisa. Wewe ukiingia hivi unasikia hii kitu imekushika, alafu saa zile unasugua mzuri. Kwanza ukimpigisha bend over, inashika mzuri, unacheki tu inashika hivi. So ukicheza nayo inacheza mzuri sana, una feel kila kitu kiko tu sawa. Alafu kuna hii inakaa kama mguu ya ng'ombe, ama mguu wa farasi. Inakaa imejichora hivi, alafu hapa katikati kanapita hivi. Hiyo nayo inakuanga imefunika clit kidogo. Inakuwa imefunika clit kidogo. Clit iko lakini inakaa ni kama kamejificha kidogo. Hii inakuwa tu iko poa. Huwa inakuwa na joto yake. So nimesema ina depend na vile dem anacheza game yake. Unacheki, unaweza kuwa uko na ile kuma ambayo ni inakuwa preferred na wanaume wengi, lakini wewe mwenyewe haujui kuichezea. So mwanaume anakuona ni kama wewe kuma yako haileti shangwe, haileti ladha. So we jijue vile unajipanga, jua vile unacheza. So hizo design ambazo nimesema kufikia hapo, najua ushajua yako ni aina gani. Alafu kuna hii ya mwisho yenye watu husema kuma iko na gorofa, kuma ya gorofa, kuma la gorofa. Kuma ya gorofa ni ile ambayo iko na kila kitu. Kuma yake imefura, lips ziko sawa, iko na joto, clit ndio hiyo iko pale nje. Hiyo nayo. We, hiyo nayo ukiingia hivi iko wet, iko na joto ya hali ya juu. Ukiingia pale unasikia kitu iko tu tamu. Unasikia kitu, ushaicheki dem mwenye anatembea amevaa nguo, lakini kuma yake ni kama imejichora tu, kila kitu imejichora pale. Unashangaa, hey, huyu dem mazee. Dem, yani dem ako na figa poa, alafu hii kuma naye imejichora pale vizuri. Yani unaangalia hivi una feel ni kama yani ni kama uko tu ndani, yani ni kama unatamani huyu demu umfikie. Yani akikupigia bend over iko sawa, akilala hivi iko sawa, akiinua mguu hivi iko sawa. Yani alafu pia huyo demu anafaa kuwa anajua kung'atisha. Yani inakuwa mazi, ai. Ukipata demu kama huyo kitu inakuwa tu iko sawa. Maze, ai. Mpaka nimesikia ni kama kuna kitu nimegusa. Madem, najua mmenipata. Kama uko kwa hiyo chapter ama uko kwa hiyo category, najua umejua kuma yako ni aina gani. Lakini kuma zote ziko sawa. Shape ndio tofauti. Ladha ni ile na itategemea vile wewe utaiapply. Ukicheza nayo kiovyo ovyo, basi ladha yako itakuwa mbovu. Ukicheza nayo kishujaa, basi game yako itakuwa iko sawa. Haitajalisha kuma yako iko design gani, lakini kama unajua kucheza nayo, unauma kitu, unanipatia vile ninataka. Kuma iko wet, unanipea design yenye nataka, unanipatia game ambayo inanibamba, unaniuma. Ukiniride na feel kitu iko sawa. Kwa nini niseme hii kuma yako ni mbaya na nasikia iko tamu, ninamwaga mara kama tatu nne. Hivyo ndio vile game huwa inakuwa inabamba, unajua. Si tuonane kwa next video mazee, tuchekiane kwa next video, tuchekiane kwa next video, na usisahau kusubscribe ama vipi? Mwah, nakupenda tu sana.